Wakazi wa kata ya Maji Moto katika halmashauri ya Mpimbwe wilaya ya Mlele mkoani Katavi wamewalalamikia askari polisi wa kituo cha polisi Maji Moto kwa kuwanyanyasa, kuwapiga na kuwasingizia na kubadilisha kesi pamoja na kuwalazimisha kutoa rushwa. Kutoka Katavi, Zilipa Joseph anayo taarifa zaidi.
Wakazi hao wametoa malalamiko yao kwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Mkuyuni.
Askari aliyekuwa amenifuata anaitwa Deo, naye akanipiga, wakaanza kunyang'anya, wananipiga kama mpira bila kosa. Alikuwepo yule askari anaitwa Bonge, anachochea kwamba hii ndiyo askari ya Magufuli.
Mimi mtu mmoja TBS ameniuzi, amenidhulumu milioni 33,500,000. Zina miaka 3 hela zangu.
Alipotakiwa kutoa majibu ya kero hizo, Inspekta wa polisi wa kituo cha Maji Moto Idi Kombo amekiri kupokea kesi mbalimbali.
Ambao bwana alichukuliwa magunia ya mpunga yenye thamani ya milioni 60. Sasa tukataka kufungua kesi yake, kumbe kesi ikawa imeshaharibika, imeingia kwenye madai. Kwa akawa anamlipa kidogo kidogo kila mwezi milioni 5 kutoka pale ambapo alishaanza kulipa tayari, kwa uwezo ukaifungua kwamba ikawa jinai.
Nani alianza kulipa?
Huyo TBS alishaanza kumlipa kutoka milioni 60 mpaka sasa hivi imefikia milioni 30.
Kufuatia malalamiko hayo, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Kangi Lugola amemwagiza mkuu wa polisi wilaya ya Mlele kuwahamisha askari wote 15 wa kituo cha polisi Maji Moto.
Nakupa siku 7. Askari wote walioko kituo hiki kuanzia OCS wao mpaka yule dogo, wote waondolewe, wote wapelekwe kuanzia OCS wao.
Kutoka katika halmashauri ya Mlele mkoani Katavi, Zilpa Joseph, ITV.